Sana TV.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad salata man qillati hilatu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahi rrahmani rrahim. Amma ba'd, faya ayuha almuslimun wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala, yunabba'u al-insan bima qaddama wa akhar. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana ambaye yeye ndiye anastahiki kusifiwa kila sifa njema. Lakini pia tumswalie na kumtakia rehma mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume na bwana ambaye pamoja na misukosuko, madhila, taabu nyingi, shida mbalimbali, lakini alihakikisha anauacha umma huu katika sehemu iliyokuwa salama. Hivyo ni wajibu wetu, na ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tukithirisheni sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni takwa pekee ndiyo itakayotupa sisi furaha ya nyumba mbili, nikikusudia nyumba ya akhera na nyumba ya dunia. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha kwake, ilhali mpaka umauti unakuwa unatujia, basi uje utukute mimi na nyinyi ni miongoni mwa almuttaqin, watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hilo. Ndugu zangu, imekuwa ni desturi yangu sasa hivi Tukikutana siku ya Ijumaa kama hivi, ni lazima niwakumbushe nyinyi kabla ya kuingia maudhui ninayoikusudia, niwakumbusheni na vile vile pia nikijikumbusha mimi mwenyewe. Tunao mwezi wa sita na leo ikiwa ni tarehe 22, ilhali tumebakisha miezi mitatu, bimaana ikifika mwezi wa tisa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Nini ukumbusho wangu? Ukumbusho wangu nikiangalia nukuu za watu waliopita, watu wema, akiwepo kadhi wa Basra Hasanul Basri, aliwahi kuulizwa siku moja, nyinyi wenzetu ni muda gani mnajipanga kuupokea mwezi wa tisa? Majibu ya Hasan yanatuonyesha kwamba sisi mpaka hapa tulipo tunapokumbushana tumechelewa sana. Hasan anasema hakika sisi tunajiandaa na kujipanga kuupokea mwezi wa tisa ambao ni mwezi wa Ramadhani miezi sita kabla. Miezi sita kabla sisi tayari tupo katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, miezi sita kabla. Sasa sisi hapa tunapozungumza, ilhali ni kwamba bado miezi mitatu ama miwili, watatu ndio wenyewe, bado miezi miwili ama bado mwezi mmoja, bado miezi miwili na kitu kidogo tu. Ikiwa leo ni tarehe 22, piga hesabu utakuta kwamba mimi na nyinyi tushachelewa, lakini lazima tujikite. Asema baada ya miezi sita kujiandaa, tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Lakini unapoondoka mwezi ule, Hasani anasema sisi tunausindikiza kwa miezi mitano baada yake. Sasa angalia, miezi sita wamo ndani ya maandalizi, wanaupokea, ni majukumu yale yote yanayotakiwa kupatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani wanayafanya miezi sita kabla. Lakini wanapoimaliza Ramadhani wanausindikiza mwezi ule kwenda nao miezi mitano. Ukichukua sita na mitano mabwana ni 11. Wa 12 ndio mwezi wenyewe unaowafanya watu wakawa wako bize kiasi hicho. Sasa mimi na wewe leo hii ikiwa bado miezi miwili na siku kadhaa, ni wazi tumechelewa, lakini ni wajibu wangu niwakumbushe nyinyi pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwamba muda huu tunatakiwa tuwe katika maandalizi ya kuupokea mwezi wa tisa. Maudhui yangu ya leo, ukiziangalia aya nilizozianza, aya ambazo moja inapatikana sura ya 36, lakini aya nyingine inapatikana sura ya 75.
Aya mbili hizi zinatukumbusha sisi kwamba lazima tuwe ni watu wa kuishi, lakini pamoja na kujiongeza. Leo tukamatwe, ama Kiswahili kizuri, tuishi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo riwaya zimekuja mara mbili, lakini yote maana yake ni mamoja. Riwaya ya kwanza imepokewa na Tirmidhi, lakini riwaya ya pili imepokewa na Ahmad kutoka kwa Abi Bakra. Siku moja maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndani ya moja ya vikao vyao na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walipata kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayu nasi afdalu? Mtume, tuambie sisi, hivi ni nani mbora zaidi katika watu? Tueleze, katika watu ni nani mbora zaidi ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, riwaya ya Tirmidhi, aliwaambia hivi: man twala umruhu wa hasuna amaluhu. Riwaya ya Ahmad, Mtume alijibu hivi: khairun nasi man twala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrun nasi man twala umruhu wa saa amaluhu. Riwaya mbili hizi, lakini ukiziangalia maana yake ni mamoja. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inaniambia mimi na wewe, kwanza kitwabia tunapenda sana kuishi. Tabia zetu sisi sote, sisi humu ndani sote hapo, ukiuliza ni kitu gani bwana wewe unakipenda, ni kitu gani unakipenda zaidi? Hakuna mtu hata mmoja atakayejibu mimi napenda kufa kuliko kuishi. Hayupo mtu asampulio humu ndani, hata nje pia hakuna. Ilhali hapa tulipo, waliyadhu billahi min dhalik, ikiwa hatupendi kuishi, mathalan, hebu litokee la kutokea humu ndani, mathalani tu ni taa tu, taa tu ilete tabia zake za kitaataa, ama atokee mtu tu pembeni huko akiachie cha kukiachia humu ndani humu, kwa sababu tunapenda kuishi. Nitabaki mimi au pengine pia na mimi nitafute sehemu ya kuchomokea kwenye dirisha. Humu ndani hatobaki mtu hata mmoja. Ni wazi kwamba sote sisi tunapenda kuishi, sote. Sasa tunatakiwa tupende kuishi, lakini pale tunapoishi tuache mazungumzo nyuma. Na msemo unasemwa almar'u hadithan ba'dahu, siku zote mtu ni story baada akiwa hayupo. Lakini sasa hivi upo, pamoja unayoyafanya, wala umuhimu wako hauonekani kwa kibinadamu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tuishi, lakini baadaye tukishaondoka maisha yetu ya hakika yale, tukishaondoka kuwe bado kuna maisha yako huku nyuma. Watu wanafaidika na maisha yako huku nyuma. Watu wanafuata manufaa kwa maisha yako uliyoyaacha nyuma, lakini na wewe mwenyewe muda wa kuwa haupo, haya maisha uliyoyaacha nyuma yaweze kukusaidia katika nyumba ya akhera. Hii ndiyo mafuhumu fupi tu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, khairun nasi, anasema mbora wa watu, anawajibu maswahaba, man ni yule mtu ambaye twala umruhu, umri wake umerefuka. Huyu ndiye mbora wa watu, umri wake umerefuka. Mahma kafika miaka 30, wengi wetu nikiwaangalia hapa tushapita miaka hiyo. Mahma Mungu kampa nyongeza ya miaka 40, wengi wetu tukiangalia tushavuka hiyo. Mahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa nyongeza ya miaka 50, mkiangaliwa hapa ndani yake mpo. Lakini mama Mwenyezi Mungu amempa nyongeza ya miaka 60, humu ndani tukiangaliana baadhi tunafika. Ama mahma Mungu kampa nyongeza ya miaka 70, ambapo hapa ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu, watu wanacheza hapa hapa kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilun man yajuzu dhalika, wachache sana wanaopewa ofa wakapita eneo hilo, wachache sana, ni wachache sana. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad anatuandaa hii fursa ya muda, rasilimali ya wakati, maana umri ni wakati Mwenyezi Mungu anaokupa, ukafika miaka 60, ukafika miaka 70, lakini pia ukafika 80. Nyongeza hii unaitumiaje? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mbora wenu, anawaambia maswahaba, mtu ambaye ni bora kwa watu ni yule ambaye twala umruhu, umri wake umekuwa mrefu, lakini si mrefu tu akaondoka basi na kuondoka watu wakamsahau, baada ya kumzika tu watu hawana habari. Tupo hivyo, wengi wamekufa hivyo, watu hawana shughuli nao. Waliyadhu billahi min dhalika. Wapo wengine mpaka wanakufa familia inashukuru, wallahi alazim, familia inakubali kwamba sawa tu naende. Wapo watu wa sampuli hiyo, mtu anasema na waende, aende tu, kwani nini? Maana ilikuwa hatupati, hatuna raha. Ina maana alikuwa anaishije? Mtume anasema khairun nasi man twala umruhu, mbora wa watu ni yule ambaye umekuwa mrefu umri wake, lakini umri huu akaufanyia jambo. Wa hasuna amaluhu, baada ya kuondoka matendo yake watu wakawa wanapata faida nayo, manake yakawa mazuri matendo yake, kafanya mambo ambayo bado hayupo, lakini huku nyuma anazidi, ana draw kila siku kwa kila mnachokifanya. Mfano mdogo, ikiwa umeingiza chochote eneo hili eneo tulilokuwa nalo, umeingiza chochote kwa nia ya sadakatun jaria, umeingiza chochote kile, hata tofali moja, ni man twala umruhu wa hasuna amalu.
Watu unapoondoka ikawa bado sisi tunafanya ibada ndani ya eneo hili, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua nini ulichokifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa hilo. Huyu ndiye mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaeleza maswahaba, penda kuishi na kila siku uwe na ziada, uongeze kitu. Penda kuishi lakini kila siku uje na ziada ya kuongeza kitu kwa ajili ya kesho yako. Ndio maana yake. Usiishi tu mtu kuwa upo upo tu, maana sisi wengi tunaishi tupo tupo tu na kwa kuogopa kufa basi. Hatuna mazuri tunayoyafanya, lakini tuwaoga wakufa. Tuwaoga wakufa. Mabwana, niwaambie, hakuna anayekufa eti kawaishwa, hakuna hicho kitu. Hakuna anayekufa eti kawaishwa, hakuna. Ukifa tayari hesabu yako imekwisha. Hatuangalii umekufa na nini, hatuangalii hicho. Hujawaishwa, umekufa kwa muda umefika. Sasa lazima haya mengine yote, harakati zetu zote hizi ndugu zangu, tufike mahala lazima tuje na yale ambayo ni makusudio tulioletwa hapa duniani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje na yale. Hizi harakati zetu za kidunia hizi, mbio mbio zetu zote hizi kwisha tu hizi. Ukizima sasa hivi kwisha. Tupo hapa ambao tupo baada ya Ijumaa hii, tupo hapa. Tukimaliza hii swala tupo humu humu ndani. Tutaletewa habari hapa ipo tayari yule mtu tumo. Sikutishi, sikutishi, ila ninakukumbusha ujipange na hilo. Wewe na mimi ninayezungumza, jipange na hilo. Mtume akaendelea kusema, wa sharrun nasi, mbaya zaidi, mbaya wa watu, muovu wa watu, katika watu muovu, asema ni mantwala umruhu, ni yule mtu ambaye kapewa umri mrefu, kapewa wakati mzuri wa kuutumia, lakini wasaa amaluhu, mtu yule akafika mahala vitendo vyake vikawa ni vibaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kwa hilo. Hili ndio wengi tuko hivyo. Wengi tunaondoka duniani tupo katika wale ambao mantwala umruhu wasaa amalu. Wengi tuko hivyo. Na hivi sivyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katuleta duniani. Dunia hili ni shamba, shamba ambalo faida yake na mavuno yake yatanifaa mimi na wewe kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha mengine. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hizi mbili kuona kwamba ni muhimu mwanadamu uishi kwa kujiongeza kila siku. Uishi mwanadamu uyapende maisha, lakini ufike mahala haya maisha haya unayoyapenda uyapangie kitu ambacho kitakwenda kukupa maisha mazuri zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta, kazi ya Mungu anayoifanya mpaka sasa hivi mpaka kesho, anasema kazi yetu, kazi yangu. Maana akasema inna nahnu, hakika sisi, hakika sisi. Kanuni yenyewe wanasema Mungu anaitukuza nafsi yake. Basi isikupe fikra kwamba Mungu anasema hakika sisi, kwamba Mungu ana wasaidizi ama Mungu ana wenzie ambao wanashirikiana kulifanya hilo. Ukienda huko we tayari ushakuwa kafiri. Mungu anaitukuza nafsi yake tu, anasema inna nahnu nuhyil maut, hakika sisi tunawafufua waliokufa, tunawahuisha waliokufa. Lakini kazi nyingine tuliyokuwa nayo Wanaktubu ma qaddamu, sasa hivi kile unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tunakiandika. Kile ulichokitangulia sasa hivi hapo unachokifanya, maana bado unapumua, bado unanisikiliza, hiki unachokifanya sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hiki anakiandika. Lakini baada ya hapo, katika umri wa hakika kabisa tuliokuwa nao, maana hapa sasa hivi tuko katika umri wa hakika, tuko macho, tunasikia, pumzi ziko vizuri, pamoja na vitisho vya hali ya maradhi, lakini bado upo hai. Huu ni umri wa hakika kabisa. Wanaktubu ma qaddamu, haya unayoyafanya Mungu anasema tunayaandika. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atharahum, athari ni nini? Man tala umruhu wa hasuna amaluhu, kile ambacho umekiacha huku nyuma ndiyo athari. Nikasema almar'u hadithan ba'dahu, mtu ni story baada ya kuondoka. Ile story ile unayoiacha, ile story unayoiacha, athari ulizoziacha, Mungu anasema hizi tunaziandika. Mwenye anasema wa kulla shay'in, kila kitu, kila chochote ulichokiona, ahswainahu fi imamin mubin, tumekihifadhi, tumekidhibiti, kipo katika daftari lenye kubainisha. Sambamba na hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yunabbaul insanu, fanya unavyofanya, kukurika unavyokukurika, tesa unavyotesa, lakini pia fanya mazuri unavyofanya mazuri. Mungu anasema yunabbaul insanu, atapewa habari mwanadamu, ataonyeshwa mwanadamu, atakabidhiwa mwanadamu bima qaddama, yale aliyoyatanguliza. Wakati hapa yupo katika umri wa hakika, hapa ulipo uko macho, yale uliyoyatanguliza, wa akhar, na uliyoyachelewesha, maana uliyoyaacha nyuma, tunayofaidika nayo. Wapo watu wameingia katika daftari hilo, hawapo sasa hivi, tunawazungumza vizuri, wamefanya cha kufanya. Mfano mdogo, mwangalie Imamu Nawawi. Imamu Nawawi miaka aliyoishi haizidi 45. Mimi hapa Bakari nishapitisha umri huo. Umri wa Imamu Nawawi hauzidi miaka 45. Leo vitu vingapi unavyovizungumza wewe vinavyotokana na Imamu Nawawi? Unamzungumzaje Imamu Nawawi leo hii? Kafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona na watu tunafaidika. Huu ndio umri, ama haya ndiyo makusudio ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.
Sana TV.